Shule za walemavu mjini Kisumu zimepata nafasi ya kutabasamu baada ya ofisi ya seneta kuchangia mavazi ya michezo na mipira wakati wakisubiri kukabiliana na kaunti zingine katika mashindano ya kaunti yatakayoandaliwa mwezi ujao. Hata hivyo, wakuu wa shule za walemavu waliomba serikali siku zote kuweka vipaumbele shule za walemavu na kuzifanya zitambuliwe. Meneja katika ofisi ya seneta Daktari Simon Peter amesema kuwa watashirikiana na shule hizo ili kuhakikisha jamii ya walemavu inaangaziwa upya.
Or learners with special needs. County has realized that this special team has been left behind, and Professor Tom Ojienda decided to recognize the team in a special way. And today we are giving out football kits. We have 4 kits here with us, together with the balls. It has been the dream of Professor that we consider matter sports together with education, because we know sports is a key component of education. And a county cannot develop, or a country cannot develop, without the two in mind.
This is a team of learners with special needs from all the categories, where we have representation from schools for mentally handicapped, schools with hearing impairment, schools with visual impairment, cerebral palsy, and physical impairment. Today we are receiving games kits for all our learners, and I want to say it here that this is the first time that learners with special needs from Kisumu County are going to adorn uniforms courtesy of our Senator, Professor Tom Ojienda.
Waziri wa Utumishi wa Umma na Mipango Maalum Joy